Moja inapeleka chakula kwa around 10 to 15 schools. Wakifungua muhula ya 3 Septemba hivi, the first plate will be served. Watoto wetu waweze kupata chakula shuleni, isiwe watoto wetu wanaenda shuleni na njaa, nyumbani kuna njaa, wanarudi hakuna kitu itaingia kwa akili kama hakuna kitu kwa tumbo. Muda umekuwa mfupi, tumejaribu, tumenunua madawa, si mmeona? Madawa iko kwa kila hospitali Nairobi, worth 244 million shillings. Your Excellency, tusaidie. Wezi wa madawa tumewapata, tumewashika. Tafadhali wasihongane huko, watoke. There must be an example. A county has struggled for 3 years, kulikuwa kuna madawa Nairobi. Tumelipa KEMSA debt ya 185 million, we've paid them 80 million, they've given us dawa. Dawa ya mtu maskini, wewe unaingia unauza to a private, sio ni laana. Hiyo ni laana. Na nyinyi wananchi mtusaidie kuzichunga. Nikimalizia mwisho kabisa, huyu ndugu yangu wa Mathira anaitwa Wamumbi amesema ati deputy president ana mentor viongozi wa Mount Kenya. Sasa sisi tutakuwa mentored na nani? Huyu ni deputy president wetu sisi wote, anafaa kumentor sisi wote. Mimi he is my mentor, mimi naongeanga na yeye. Your Excellency, kuna watu hapa wamejaribu kukulia ati kuna maneno ati vita mimi na wewe, na hiyo ni watu wa kukulia, wanakuja saizi wakiona tunacheka na wewe wanasikia kiwaru, na hiyo waru itawanyonga. This is my boss. Kukuwa deputy president of the Republic of Kenya sio mchezo, na pia kuwa governor wa Nairobi ni Mungu ameniweka. Huyu ni mdosi wangu, tunafanya kazi na yeye. So wale mabroka wamekuwa wanakulia hiyo vita, tafuteni biashara ingine, labda muende kule China Center mfanye kazi, ama mtafute kwingine. We will work together because in our party we had an agenda. Your Excellency, hiyo mabroka kata, tuwatafutie kitu kingine ya kufanya. But don't just mentor Mount Kenya. Even us as young people from Nairobi, we want your mentorship. Vijana wa kule Western wanataka mentorship yako. Vijana wa kule Northeastern wanataka mentorship yako. Vijana ya Rift Valley wanataka mentorship yako as Deputy President of the Republic of Kenya ambaye anaitwa Riggy G. So watu wasikuweke ati mtaa moja tu. No, don't limit him. He is bigger than just Central. He is bigger than just Mount Kenya. Ukisimama kama saizi umetupatia tayari mentorship last week. Wengine wetu tulikuwa tunatumia pesa mingi ya saloon, tumeambiwa ni thao tatu. Sio anasaidia uchumi. So please continue with us, Your Excellency. We love you so much and thanks for the support ambao umetupatia. Mto ya Nairobi River tunasafisha, ofisi yangu na yako inafanya kazi pamoja to make sure that we have a clean, clean Nairobi River. So Jesus Winner Ministries, God bless you. Tuendelee pamoja, tuko na nyinyi, muendelee kutuombea. Watu wengi hapa, Your Excellency, are the small traders in Nairobi. Wengi hapa wanafanya kazi town. Watu hapa si wa Roysambu peke yake. Everywhere I go in Nairobi, mtu ananiambia wewe, mimi ni wa Jesus Winner, weka kitu. Na wananisumbuanga. Mimi ni wa Jesus Winner, toa ka kitu. Wale wako town tumesema biashara muendelee kufanya. We are preparing 29 back streets ambapo tunatengeneza area yako, tunazimark kwenye ako hapo atawaambia, si inaendelea, tuwafunikie hapo juu in case kunanyesha, tunawekea taa, ufanye biashara yako. Juu tulisema kazi ni kazi. You know, Excellency, for a long time wale kanjo walikuwa wamezoea kufukuza watu. So it is taking, I am training them pole pole, human resource, customer service. Hawa ni wadosi wetu, wajue nyinyi ni wadosi wetu, because kazi gani ya kunyanyasa watu wetu na wao ndio walitupatia kiti. So we are working with them, Your Excellency, na hiyo mambo itaimarika. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Sasa nawaomba.